Wa idha almauudatu suilat, mtoto wa kike atakapoulizwa siku ya Kiyama, mtoto wa kike ambaye amezikwa hali ya kuwa yuko hai ataulizwa siku ya Kiyama. Ataulizwa vipi? Bi ayi dhanbin qutilat, kwa makosa gani umeuawa? Hii ni kesi ambayo ni tabia ya wa Makuraishi kipindi hicho, walikuwa wakiwazika watoto wao wanawake walikuwa waduchu, na si makabila yote, sio makabila yote, ni baadhi tu ya makabila, ni baadhi tu ya makabila. Katika kile kitabu cha sira, kitabu cha sira tunachosoma maadi kile, ukisoma katika mlango huu Almujtamau Alarabi, yani jamii ya Waarabu, kuna mlango mzima anaeleza mada hii. Anasema sio makabila yote, ni makabila mawili katika makabila zaidi ya 100 au 200. Akataja sijui Banu Kinana na Bani nani, makabila mawili, ukiangalia utakuta. Kwa sio makabila yote wenye tabia hizi, ni makabila machache sana. Walikuwa wanafanyaje? Wanawazika watoto wao wakiwa wako hai. Kwa nini wanawazika? Sababu ya kwanza, alfaqru, wanahofia ufakiri, kwamba watoto wakiwa wengi hawa watakuja kuleta ufakiri. Na sababu hii ikawafanya wao wakawa wanawaua watoto wa kike na wa kiume pia vile vile wanawaua. Watoto wa kike wanawaua kwa sababu ya ufakiri, lakini pia wana sababu nyingine. Sababu nyingine ipi? Si rahisi kuikuta katika vitabu vya sira vingi, lakini utaikuta katika vichache ya vitabu hivyo. Wanasema ni sababu ya wivu, yani wivu wa kupindukia kwa wazee juu ya watoto wao wa kike, kwa sababu wanahofia mtoto wake asije akafedheheka kabla ya ndoa, kwa sababu ilikuwa ni watu ambao wanajiheshimu, ni watu ambao wanaheshimu familia zao na heshima zao. Kwa hiyo kitu cha aibu kama hichi kutokea katika familia ilikuwa ni aibu kubwa. Mtu anaweza akakaa asisemeshwe na familia yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake wa kike amefanya mahusiano na mwanamume kabla ya muda wake wa ndoa kufika. Kwa hiyo kutokana na akili zao fupi, wakaona njia salama ya kuliepusha hii aibu, wakaona bora mtu amuue tu mtoto wake amzike. Kwa hiyo akipata mtoto wa kike kwanza anaumia, kwa nini mmeza mtoto wa kike mimi? Anamchukua mtoto wake anamzika hali ya kuwa yuko hai, hali ya kuwa hawajui kwamba hii ni dhuluma kubwa sana. Ni masala marefu sana haya ya watu kuwazika watoto wao. Hata katika kitabu cha Khulasa Nuri al-Yaqin katika mlango wa 13, mlango ambao umepewa jina Halatul Arab qabla al-Islam, hali ya Makuraishi kabla ya Uislamu, anasema hivi: kana al-arabu qabla al-islam mushrikina yaabuduna al-asnama wa yuqaddisunaha wa kanu yaqtuluna awladahum khawfan min al-ju'i wal-faqri wa yadfununa banatahum wa hunna hayyatun khashyata al-'ari wal-'aib wa kanu mutanafirina mutashajirina yuharibu ba'dhuhum ba'dha li awha al-asbab. Ambia hao Makuraishi mwanzo walikuwa ni watu wajinga, ni watu ambao wanaabudia masanamu, wanayatukuza, wanaua watoto wao wa kiume eti kwa kuogopea njaa, wanawazika watoto wao wa kike eti kwa kuogopea aibu. Walikuwa wakipigana, wakishambuliana, wakiuana kwa sababu za kijinga. Allah anasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri, kwa sababu sisi ndio tunaudhamini riziki za watoto wenu na nyinyi pia la kuruzukuni, nyinyi hamtoi riziki. Kwa hiyo kuwaua huko kuwaua sio sababu kwamba labda riziki ndio itakuwa nyingi, kwamba watoto wakiwa wachache nyumbani na chakula kitakuwa kingi. Hapana, mimi ndio ninaotoa riziki. Unaweza mkaona mtoto mmoja na msipate chochote, na unaweza ukaona watoto wengi katika familia na mkawa mnakula mnatosheka na mnarizika. Kwa hiyo walikuwa wakiwazika watoto wao. Na pia kuna athari ya Umar ibn al-Khattab, lakini inawezekana ikawa kweli au si kweli, nasimuliwa kwamba na yeye pia alikuwa aliwahi kumzika mtoto wake maskini, lakini inawezekana pia ikawa si kweli, ikawa ni sadiki ukipenda tu, watu wanatoa tu sadiki ukipenda. Kwa hiyo wa idha almauudatu suilat, watoto wa kike watakapoulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa makosa gani umeuawa? Ataulizwa mtoto wa kike, umeuliwa kwa sababu gani?